Sebastian, mume wangu, haya ni majira kweli ya kuja nyumbani kwako? Mbona umekuja saa 8 za usiku? Ni nini ambacho kimetokea? Sebastian, unatambua kwamba mimi ni mke wako wa ndoa. Ina maana mimi umeniweka dukani, sina uwezo wa kwenda sehemu yoyote, ili tu nikae dukani kwako niuze. Kila pesa ninayouza unaichukua. Sasa hivi hata kuongeza vitu dukani hatuongezi. Sebastian, umepatwa na nini mume wangu? Mbona unakuwa unayafanya hayo? Unajua jambo ambalo unalifanya sio jambo zuri. Sebastian, kumbuka na mimi Tami nina moyo, ni binadamu wa kawaida kabisa, naumia, unanitesa. Kwa nini umekuwa unayafanya hayo? Ni makosa gani ambayo mimi nimefanya ambayo hayafai kusameheka mpaka unifanyie vitimbi vya namna hii, unaniamsha usiku wa manane?
Hivi wewe jumba ambalo alisogei, unanipigia kelele za nini? Unataka kitu gani? Nikuulize wewe ni Tami gani? Wewe unavyojiangalia unajiona kwamba unaweza ukawa na mimi? Unaniona kwamba yani mimi Sebastian naweza nikawa mume wako? Nilikosea tu njia wewe mwanamke, nikakuoa, lakini wewe haukuwa mwanamke sahihi katika maisha yangu. Nilipigwa na upofu wakati na kuchumbia, lakini sikujua kama wewe ndo hivi upo. Kwanza univutii, pili kila siku ni malalamiko, tatu nikija nyumbani badala unipokee vizuri ni kuongea kama nyuki. Nashindwa kuelewa wewe ni mwanamke wa design gani eh? Haujui hata vitu gani mume wako anataka. Hilo ndo tatizo. Ah.
Sebastian, mume wangu, umeona unitukane sasa eh? Umeona ili uweze kuridhika ni lazima unitukane. Nashukuru kwa matusi yako, lakini kumbuka wakati unanitongoza ulinifata mwenyewe na kunieleza maneno mazuri ya kupendeza. Ulinijali hivi hivi nilivyo. Nilikuwa Tami huyu huyu, hakuna mahali ambapo nilibadilika. Sebastian, tumepata nyumba yetu ukiwa na mimi, jambo ambalo hukuwahi kulifanya ukiwa peke yako. Duka letu limeongezeka, tukapata na duka lingine ambalo lilifilisi mwenyewe. Leo hii Sebastian unaniambia maneno hayo? Nashukuru. Kama unaona ni haki kitu ambacho unakifanya, endelea, sitokuuliza tena. Unaweza ukaamua hata usirudi kabisa, ukaja asubuhi. Sitolalamika kwa sababu nitakuangalia mpaka mwisho wa maisha yako. Itakuwaje? Yawezekana labda mimi sio mwanamke sahihi kwa sasa katika maisha yako, baada ya kukaa na mimi miaka yote hiyo 6. Leo hii umeniona kama sio mwanamke sahihi. Sawa, nashukuru. Nisemeje sasa? Haya mume wangu, karibu nyumbani kwako, uwe na uhuru wako.
Wacha nikwambie wewe, unanitilia mikosi alafu unaniambia kwamba oh, mimi ndo ambaye nimefilisi duka na nini, wakati ni mikosi yako. Sikiliza nikwambie wewe mwanamke eh? Mwanamke ambaye upo upo tu, sio pambo, sio chochote, yaani mi nakuona tu, na huku tunakoelekea yawezekana wewe umefanana na dadangu, lakini sio mke wangu. Huwezi kuwa mke wangu wewe eh? Kuna vitu napatiwa huko nje, huku ndani sijawahi kukutana navyo kabisa eh? Ni vitu vya ajabu ajabu unavyoniletea tu. Kwanza manguo unayoyavaa nikiangalia mkurukuru eh? Hebu niangalie nilivyo smart, Mr. Sebastian. Hey, eti unasema mume wangu tunaendana kweli? Ah.
Hivi huyu Jerison alienda wapi? Alienda wapi na gari yangu? Hajarudi nyumbani. Nani amemwambia alale nje? Hii ndio itakuwa mwisho wake. Anaweza akawa ameenda kwa yule mableach. Yes, anaweza akawa amelala kwa Zawadi. Hivi Jerison ananijua vizuri mimi Tina? Ananijua vizuri. Nani amempa mamlaka hayo? Nimfuge, nimlishe, nimvishe na bado aondoke kirahisi tu hivyo na gari yangu. Ndio hapo ameenda kufanyia umalaya. Yesu wangu, huyu mwanaume nadhani anijui vizuri, nadhani amenisahau. Hivi Jerison anafikiri mimi ni mwanamke chuma ulete? Amekuja kuninyonya eh? Hey, hey. Atanijua. Wacha afike anikute, alafu anieleze hii michezo ya kitoto ananichezea mimi ama anamchezea mtu gani?
Au nimfuate huko huko? Jerison, unalala nje, unalala nje. Hey. Joyce, nimeamua kukuita hapa kwa sababu naona kaka yako hali yake sio nzuri. Alikuja nyumbani kwangu jana, amelewa chakari, na samahani kwa hili nitakalokuambia, lakini anaonekana maisha yake hayako vizuri. Inabidi umsaidie ndugu yako. Mimi alikuja nyumbani kwangu, lakini nilishindwa kumhifadhi kwa sababu mimi na Jerry tayari tulishaachana na tayari niliendelea na maisha yangu. Wewe ni ndugu yake, una uchungu zaidi ya kwangu mimi. Jerry anakunywa pombe alafu anaendesha gari, na alikuja ili aweze kurudiana nami, nikamwambia siwezi kurudiana naye. Hivyo Jerry alichukua maamuzi akaondoka. Sijui alipoelekea, lakini alikuwa chakari. Joyce, mtafute kaka yako, uzungumze naye, ujue ni kipi ambacho kinamsibu. Utakuja kumpoteza kaka yako. Najua mko wawili tu, na kila wakati umekuwa ukiniuliza mimi kuhusiana na kaka yako. Nilishindwa cha kukujibu, na ndio maana ulikuwa unaona katika meseji zangu nilikuwa sijibu, kwa sababu ni mambo yasiyonihusu. Kaka yako alimtafuta msichana mwingine ambayo ni haki yake yeye kumpata msichana ambaye anampenda, na wakaanzisha mahusiano. Sasa sijui tatizo ni nini ambalo anapitia. Kwa hiyo mimi nataka utambue, kama mnavyonifahamu, ni kwamba kaka yako hayuko katika mikono yangu. Kwa hiyo zungumza naye uweze kuelewana naye, isije ikatokea amepata tatizo mkaja mkanifata mimi Zawadi. Hapana. Hivi Jerry ana akili timamu? Amekuachaje Zawadi? Umetoa pesa yako ukaweza kunisaidia mimi mpaka nikamaliza shule. Jerry amekuacha tu hivyo. Hivi Jerry anafikiri atakuja kupata mwanamke kama wewe Zawadi? Ni mwanamke gani huyo anayemzuzua? Jerry anatakiwa dunia imfunze. Hawezi kufa, lakini dunia itamfunza. Ni wapi ambapo alipo? Ameanza lini kunywa pombe? Tokea lini? Mbona nyumbani alikuwa hanywi pombe? Eh? Mama anajua wewe ndo ambaye umeolewa na Jerry. Hajui kama Jerry anaishi maisha na mwanamke mwingine. Umetusaidia nyumbani kwetu Zawadi. Tulikuwa hatuna umeme, ulituwekea umeme bila hata kujali wewe pale sio kwa wazazi wako. Umemsaidia mara ngapi Jerry? Eh? Mbona leo analeta ujinga namna hii, amekuja kukuumiza moyo wako? Unafikiri Jerry ataishi kwa amani? Hapana, hatoishi kwa amani kwa sababu amekuumiza moyo wako Zawadi. Hapana Joyce, nataka utambue kwamba Jerry mimi nilimsamehe kabisa, na nilimsamehe kitambo kirefu, nikamwacha endelee na maisha yake. Na ndio maana nimeonelea nikwambie wewe, kwa sababu mama anajua mimi niko na Jerry, na mimi ndo ambaye nilimhamisha Jerry kutoka nyumbani nikaja nikaishi naye. Sasa hivi nataka muelewe kwamba Jerry hayuko mikononi mwangu, ili chochote kitakachompata msije mkafikiri ni mimi nimekuwa sababu. Mimi sio sababu ya maisha yake kuharibika. Amechagua njia yake mwenyewe na mimi nimempa uhuru wake. Siwezi kulazimisha penzi Joyce. Kama mwanaume anipendi, hata nikimpatia kitu gani hawezi kunipenda. Tulidunduliza kidogo, nilikusaidia, niliwasaidia, hiyo nilitoa tu kama mtu mwingine ambavyo angetoa. Niliamini Jerry angekuja kuwa ni mwanaume wa maisha yangu, lakini sivyo ilivyo. Ndoto tunazoziamini wakati mwingine haziwezi kutimia na hatuwezi kulazimisha. Hivi nikuulize Chris, unawezaje kukaa na kutulia namna hiyo? Unafikiri umekuwa ni nani? Sikiliza nikwambie Chris, huu ni muda wa ukweli na uwazi. Wale watoto wawili, usisahau tuna mtoto mmoja tu pale. Ni lazima yule mwingine aelewe sio mtoto wetu na arudi alikotoka, kile kituo cha watoto yatima ambapo tulienda kumchukua. Usisahau tena, usikute ni mtoto wako wa nje. Ndio maana unaanza kumtunza vizuri kabisa. Simtaki hapa nyumbani kwangu, na naona unampenda zaidi, unamwita firstborn. Firstborn gani? Simtaki yule mtoto hapa kwanza. Amechukua nafasi ya mtoto wangu, amechukua nafasi ya kijana wangu. Kwa hiyo kwa sasa hivi hapa simtaki, nataka arudi kile kituo cha watoto yatima. Tulimchukua kwa sababu tulikosa watoto, sasa hivi tunaye wa kwetu.
Hivi Maua, wewe una tatizo gani? Hao watoto wanakuhusu nini? Uliwahi kuhudumia mavazi? Uliwahi kuhudumia chakula? Uliwahi kuwasaidia kitu chochote? Tulimchukua kipindi hatuna watoto, eh? Nikamchukua akawa kama kijana wangu. Leo unataka nimrudishe?
Nimrudishe kwa sababu gani? Ni mtoto wangu, ni binti yangu, atabaki kuwa wa kwangu. Wewe huwezi kunipangia ni nani ambaye napaswa kumuita firstborn ama ni nani ambaye napaswa kumuita mtoto wa pili ama lastborn. Naweza nikaleta watoto wote ambao nawataka hapa. Na Maua, nilikupa hiyo nafasi kwa sababu ulikuwa hauna uwezo wa kuweza kupata mtoto. Tukaweza kumlea yule mtoto kama mtoto wetu kwa sababu ulifanikiwa kupata wa kwako. Naona sasa hivi unaanza kumtenga yule mtoto, anaenda kwenye kituo cha watoto yatima kipi, wakati anatambua sisi ndo wazazi wake? Usiniletee wenge we mwanamke.
Yaani unanijibu mimi hivyo, unanijibu mimi hivyo, unanijibu hivyo Chris. Sikiliza nikwambie, subiri uone kitu ambacho nitakifanya katika maisha yangu. Haujajua unadili na mtu wa namna gani. Ninachotaka ni ule mtoto arudi kwao, akatafute wazazi wake, kama waliweza kumtelekeza pale kwenye kituo cha watoto yatima. Mimi ni nani Maua? Kwani umesikia hapa nyumbani kwangu ni kituo cha watoto yatima? Akakae kule, ulimsaidia. Hapo ulipomsaidia inatosha. Hiyo pesa ya huyo mtoto tunahitaji tuhifadhi kwa ajili ya mtoto wetu na sio vinginevyo. Maanake naona kila wakati umenikalia kooni mimi. Hautaki nifanye hichi, hautaki nifanye kile. Huyu mtoto wetu wewe unamjali kwa lipi? Unamjali kwa lipi? Ni hiyo ada ambayo unalipa ambayo ni jukumu lako wewe kama baba kulipa, ama ni vitu gani? Hiyo hela ambayo anaendea shule huyu ambaye sio mtoto wetu, vingemsaidia na kumnunulia mtoto wetu hata vitu vya kuchezea na vitu vingine kama hivyo. Anaweza hata kaenda akatembelea na wengine mbuga za wanyama huko.
Nimeona nisimame ili unisikie vizuri. Mimi ndo mwanaume wa hii nyumba na mimi ndo mwenye maamuzi ya mwisho. Wewe kama nani, unatoa mchango gani katika hii nyumba? Tokea nimekuoa wewe, una kitu gani ambacho unakileta zaidi ya chuki ambazo umejaza na makasiriko katika maisha yako? Maua, mimi ndo niliyemleta yule mtoto kwa kukusaidia wewe kuficha aibu yako, na mimi ndo nitakayemtunza yule mtoto, na sio huyo tu, mtoto yoyote ambaye amepita katika mikono ya Chris, kama nina uwezo wa kumsaidia nitamsaidia. Wewe sio mke wangu, uliamua kuchagua njia zako na kutembea na wanaume zako. Baki na wanaume zako. Nimekuacha hapa katika hii nyumba tu kwa sababu wewe ni mama wa mtoto wangu. Wewe ni mama, la sivyo ningesha kutupa huko nje kitambo kirefu, kwa sababu nina uwezo wa kuuza hii nyumba na nikahamia katika nyumba nyingine bila kukuja.
Yaani mimi Maua ndo ambaye umeniona nina wanaume tu. Wewe au wanawake wako wa ajabu ajabu ambao wanakuja na kuwalea hapa. Kale ka Yasinta ambako kako kule kanasoma kwa pesa zetu ambazo unatawanya. Mimi kama mke wako nahitaji mgao wangu. Kama umeweza kuwasaidia watoto wasiokuwa watoto wako, mimi hapa Maua nahitaji mgao wangu. Chris, maamuzi unayoyafanya yatakutia hatiani. Chris, niangalie vizuri. Umenitupa nje kama takataka, nami nitakuonyesha namna ambavyo mwanamke ambaye amevunjika vipande vipande ndani ya moyo wake anavyoweza kufanya.
Fanya mchezo Adela, mimi nikifanya mchezo hawa wenda wazimu wataniua. Inabidi nicheze smart, nikubali nataka kuondoka. Huyu atakuwa ni rafiki yangu Kendi. Marafiki watu wa ajabu sana. Kendi amenileta, alafu Kendi anataka kunimaliza. Kwa nini anataka kunifanyia hivi? Ina maana Kendi alinileta nimje nimtekelezee tu jambo lake. Mbona mimi nilimpeleka na aliweza kuiba pesa nyingi sana? Kwani nikiiba hizo pesa za Lari yezi inamuhusu nini? Adela, inabidi nibadilishe msimamo. Koja bwana jambazi aje niweze kumwambia nataka niondoke tena mbali kabisa na sitokaa mji huu ili niweze kuondoka, la sivyo wataniua. Wataniua Adela, jamani, wataniua.
Mama we, mama we, jamani we. Jamani, katika kazi zangu zote nimewahi kukutana na watu, lakini huyu mtu jamani wewe, sikiliza nikwambie jamani. Huku Facebook jamani kuna mambo jamani, kumeniletea kitu gani jamani? Nikajua Bosco pandikizi la mtu, kumbe zile picha ulizokuwa unaweka sio za kwako. Jamani we kaka, sikiliza nikwambie. We sasa ni kaka mtu mzima, baba mkwe au kitu gani jamani? Jamani nani atanitoa hapa Fatuma Kibadule jamani? Jamani yewe. Jamani mbona nishaingia mkenge tena? Wewe.
Jamani, muwe mnaweka picha zenu za halisi jamani. Nimekutana na nini jamani? Usikute majini tena jamani wewe. Ah, jamani Fatuma Kibadule, mbona najikojolea jamani, najikojolea. Leo nimepatwa na kitu jamani, nimepatwa na kitu jamani. Samahani, sijui nimekosea chumba jamani, tafadhali. Kuna mtu nilikuwa namtafuta anaitwa Bosco. Samahani. Sikiliza nikwambie, wacha nikwambie, mimi jina langu nakwambia ndugu yangu jamani, mimi nina mapepo. Sikiliza nikwambie, mimi nimetoroka, nina mapepo. Nina mapepo kweli. Wacha nikwambie, mimi hapa unavyoniona hivi, yani ni binti mdogo mdogo, yani nina virusi vya ukimwi mwenzako, sijui nina magonjwa gani ndugu yangu, nina UTI, nina gono sugu, sijui kitu, yani hapa nakuokoa tu maisha ndugu yangu. Sikiliza nikwambie, yani mimi nimekosea njia ndugu yangu, nikaja sikujua kama Facebook jamani kuna watu na vitu jamani. Nisamee jamani, nisamee.